Asante sana ndugu mwandishi. Mimi naitwa Vincent Peter Bushaija, ni mkurugenzi wa shule ya New Mount Sayuni iliyoko kata ya Bwanga katika wilaya ya Chato. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza. Hii shule ilianzishwa, kwanza ilianza kama kituo cha kulea watoto wadogo mchana mwaka 2019. Kutokana na mahitaji ya wazazi wa eneo hili la Bwanga, walitushawishi ni vizuri basi tukaanzisha shule ya msingi, kwa sababu wanapotoka kwenye madarasa haya ya kulea watoto mchana wanatakiwa waende madarasa ya awali na hatimaye madarasa ya shule za msingi. Basi na sisi tukashawishika na wazo lao, na kimsingi tukaona hitaji lao ni la msingi. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha shule hii katika eneo la Mlumbani katika kijiji cha Izumangabo ili kuweza kusaidiana na serikali katika utoaji wa elimu ya shule ya msingi. Na hasa kimsingi hilo ndo lengo kuu. Sasa baada ya kuanza shule hii mwaka 2017 kituo cha kulea watoto mchana, na ilivyofika mwaka 2021 shule yetu ilisajiliwa rasmi na kamishna wa elimu kama shule ya awali na msingi. Na baada ya hapo shule imekuwa inaendelea vizuri kitaaluma, kwa sababu na mpaka sasa tumefika darasa la 5, na mwaka jana tuweza kupana mtihani wa upimaji wa darasa la 4, na kwa shule zaidi ya 160 za wilaya ya Chato shule yetu ilikuwa ya 8. Kwanza tunaanza katika kabla ya watoto wenyewe kwa impart na knowledge nzima ya maadili, tunaanza pia katika kuajiri. Sisi tukitaka kumwajiri mwalimu au mtumishi asiyekuwa mwalimu, tunajitahidi sana kufuatilia anakotoka, lakini kama aliwahi kufundisha, alikowahi kufundisha, kama aliwahi kufanya kazi, tunajaribu kufuatilia utendaji wake wa kazi na maadili yake yakoje. Lakini baada ya hapa, hata akiwa katika shughuli zake za kila siku hapa shuleni, tunaenda kuzikita katika ufuatiliaji wa maadili kwanza watumishi wetu, tukiamini watumishi wetu wakiwa na maadili mema watawafanya na watoto wetu kuwa impati maadili mema katika ujifunzaji wao. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha watoto wetu, lakini pia tunazidi kuwaomba wazazi kwamba watoto, maadili mema ya watoto hayawezi kutokana na walimu peke yao au sisi wamiliki wa shule peke yao, pia na wazazi wana mchango wao. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana nao, kukumbushana kupitia vikao vya kamati ya shule, kupitia vikao vya wazazi, lakini na watoto wetu wenyewe kuwahasa kuwa na maadili mema. Lakini pia uzuri na serikali katika kubadili mitaala imejaribu kuzingatia masomo yanayoelekeza watoto kuwa na maadili mema. Ndio maana pia tuna somo linaitwa uraia na maadili, civic and moral, ili kuandaa watoto wetu hawa katika maadili mema na kuwa watoto wazuri na wazazi wazuri wa baadaye. Na kwa msingi huo pia nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kuja na sera inayoruhusu watu binafsi kuanzisha pia shule kwa ajili ya utoaji wa elimu. Lakini cha pili ni washukuru sana wazazi wa eneo hili la Bwanga na maeneo jirani kwa kutuletea watoto, kwa sababu wametuamini, tumeweza kuwalea watoto wao vizuri kitaaluma na kimaadili kiasi kwamba imeshawishi sasa na wazazi wa maeneo mengine kuendelea kuleta watoto wao na shule inaendelea kukua. Na sisi nipende kuhakikishieni wadau wote kwamba tutaendelea kuishi moto yetu. Moto yetu inasema education for success, elimu kwa mafanikio. Sisi hayo yaweze kufikiwa, lazima muwe vizuri kitaaluma, kwamba uwe na walimu wazuri, lakini walimu wazuri peke yake haitoshi, pia waandalie mazingira ya kuexercise utaalamu wao wa walimu, lakini pia kuandaa watoto wetu kimaadili. Ninaamini tukiendelea kujikita katika hayo, shule yetu itakuja kuendelea kuwa miongoni mwa shule bora hapa nchini.